Mpaka leo hajachukuliwa hatua.
Kwa hapa alipofikia kapiga hatua kweli kweli.
Kwani hapa mpaka pale ni hatua ngapi eh?
Hizi zote ni hatua. Je, wewe umepiga hatua gani? Hatua.
Pendwa, karibu katika kipindi chako cha Hatua, kipindi ambacho kinakusogezea mambo tofauti tofauti, yale ambayo yatakuwa na tija kwako, ukiwa nami msimulizi wako Hamad Bakari kutoka hapa hapa 94.9 Habari FM Radio. Leo nimekusogezea hatua 10 unazoweza kuulizwa mara kwa mara kwenye interview. Tunafahamu kwamba asilimia kubwa tunapokwenda kufanya kazi ama tunapoenda kuomba kazi, basi suala la interview ni suala ambalo haliepukiki kwa namna moja ama nyingine, iwe ni interview ya kuandika ama niwe interview ya kujibu papo kwa papo. Kujiandaa kwa interview ni kazi nzito kwa watafutaji wa ajira. Yaani, unaanzia wapi? Unatazamaje maswala utakayoulizwa na mwajiri? Unajibuje maswali ya interview? Wasiwasi wa kuanza interview inasababisha wagombea wengi kuwa na hofu na hivyo kumfanya afanye makosa makubwa kabisa ama kuongea bila mpangilio. Njia moja ya kuzuia hili kutokea ni kufuatilia mfumo wa kujibu maswali ya interview. Kwanza, toa mfano wa kazi uliofanya na jinsi gani ilikusaidia kutatua matatizo yaliyokukumba katika kampuni iliyokuwepo, na vipi unaweza kuja kutatua matatizo yatakayotokezea katika kampuni uliokwenda kufanya interview hivi sasa. Baada ya hapo, eleza hatua ulizochukua kutatua tatizo hilo kiufanisi zaidi. Malizia kuelezea matokeo yake na jinsi gani ulijifunza kwa kupitia hilo, kitasaidia kampuni hiyo kutatua changamoto zake. Sasa kwa kuwa unajua namna kujibu maswali, ujiandae na maswali yepi? Zifuatazo ni hatua 10 za maswali unayoulizwa mara kwa mara kwenye interview na namna ya kujibu maswali hayo. Hatua ya kwanza, tupe maelezo mafupi kuhusu wewe. Hapa mwajiri hataki kujua kuhusu maisha yako binafsi, familia yako au unachopenda kufanya nje ya kazi. Mwajiri anataka umweleze kwa ufupi kuhusu kazi ulizofanya, ulifikaje hapa na unataka kufikia wapi. Kwa hili, andaa maelezo ya kazi ulizofanya yasiyozidi sekunde 30 na jinsi gani kazi hizi zimekuandaa kwa nafasi hii. Dokezo la ziada, msikilizaji, toa maelezo kwa kumhadithia uliopitia. Usiseme kuwa mwaka 1999 nilienda chuo kikuu cha Smith kusoma masoko, mwaka 2014 nikapata kazi yangu ya kwanza. Badala yake sema kuwa mapenzi yangu na masoko yalianza nilivyokuwa na miaka 12. Kuna tangazo la Coca-Cola lilikuwa linaongelea kombe la dunia. Hapo ndipo nilipojua kwamba nataka kutumia maisha yangu kutoa hadithi zinazowaunganisha watu wa makampuni. Kwa hiyo nikajiunga na chuo kikuu cha Smith chenye moja kati ya kozi bora ya shahada ya masoko nchini Marekani, na baada ya kumaliza nikapata kazi katika taasisi fulani ama serikalini. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu pale, nilianza kutamani changamoto mpya ya kikazi. Ndio maana leo niko hapa. Hatua ya pili, kwa nini tukuajiri? Kama unataka kubaki kwenye fikra za mwajiri zaidi ya wengine, usiwape orodha ya sifa zako. Mwajiri anazijua tayari kupitia CV yako. Badala yake, waambie utawasaidiaje kutatua matatizo na changamoto zao. Kutoa jibu kamilifu hapa, waeleze jinsi gani utawasaidia wao badala ya jinsi gani watakusaidia wewe. Hatua ya tatu, sifa yako kubwa ni nini? Hii ni nafasi yako ya kuelezea sifa ulionayo ambayo unajua ni muhimu kwa kampuni hiyo na nafasi hiyo unayoitaka. Ila usifanye kosa la kusema mimi ni hodari wa kuwasiliana. Badala yake toa maelezo kwa kuhadithia. Kwa mfano, sifa yangu kubwa ni ujuzi wangu kwenye kuwasiliana. Hii ilithibitishwa ilivyobidi kuonyesha maadili ya kampuni kwenye soko jipya. Ilibidi nifanye utafiti juu ya mahitaji na maadili ya wakazi wa eneo hilo na kuandaa matangazo ya redio yaliyosisitiza maadili hayo na kuonesha namna gani kampuni hiyo ilihusiana na maadili hayo. Matokeo yake ni kwamba tuliongeza kiwango kikubwa kwa asilimia fulani ndani ya mwaka mmoja. Sababu kuu ya hii ni kwamba tuliweza kuwasilisha ujumbe wetu kwenye mazingira ya pale ambao kuwa tuliyakusudia. Hatua ya nne, upungufu wako mkubwa ni upi? Hapa waajiri wanataka kuona kama unajijua, kama unaweza kukubali kwamba una mapungufu na zaidi ya hapo, kama uko tayari kuzifanyia kazi. Kwa hiyo fikiria pungufu ambalo halina umuhimu mkubwa kwa kazi hiyo, halafu ongelea hatua utakazochukua au ulizochukua kujiboresha hapo. Usiseme kwamba huna pungufu lolote. Amini kuwa hakuna asiyo na mapungufu katika uso wa dunia. Hatua ya tano, kwa nini unataka kufanya kazi hapa? Hili swali pia halihusu jinsi gani kampuni itakusaidia wewe, ila jinsi gani utafiti juu ya kampuni utakaokuwa umeufanya ulivyokuwa unaandaa CV na barua ya kuomba kazi itakusaidia hapa. Fikiria jinsi gani nafasi hiyo unayotaka itasaidia kampuni na kwa nini una nia ya kufanya kazi hapa. Waajiri wanatafuta watu wenye hamu ya kufanya Kazi kwao, na sio kwamba ni mtu anayetafuta ajira tu. Wanatafuta watu wenye shauku na mawazo mazuri. Huu utakuwa muda wako wa kuonyesha mawazo yako ambao kuwa yana mrengo chanya kwao. Kwa mfano, nina nia ya kufanya kazi nanyi kwa vile nimetambua kwamba soko liko katika mabadiliko na ninataka kuwasaidia kuongeza ufanisi na kukua kwa kampuni hii. Najua kazi itakuwa ngumu, lakini hiyo ndio changamoto ninayotafuta kwa sasa. Hatua ya sita, msikilizaji wa 94.9 Habari FM Radio. Kwa nini uliacha kazi pale ulipokuwa? Usimseme vibaya mwajiri wala wafanyakazi wako wa zamani. Badala yake sema tu kwamba unatafuta changamoto mpya ya kikazi, ila eleza zaidi kwa kuambia jinsi gani kazi hii itakupa changamoto ulizokosa kwenye kazi uliyoiacha. Unatarajia kupata nini kutokana na kufanya kazi hapa? Ongelea unachotamani kutimiza, ila kuwa mkweli. Pia usiongee kwa ujumla. Chagua kitu maalum ambacho ni muhimu kwa kampuni, halafu kilenge hicho. Uwe wazi kwa kusema itachukua muda kujifunza zaidi kuhusu kampuni hii ili kufanikiwa zaidi. Kwa mfano, nikiwa mwalimu wa hisabati, lengo langu ni kuongeza asilimia ya wanafunzi wanaofaulu mitihani ya hisabati kwa asilimia 85 katika darasa langu. Najua itachukua muda kujua vizuri changamoto za wanafunzi, ila naamini kutokana na uwezo wao niliokuwa nao, wanafunzi watafanikiwa katika somo hili. Hatua ya nane, toa mfano wa matatizo uliokumbwa nayo na ulichokifanya kutatua. Mradi umejiandaa kujibu hili swali, halitakupa shida. Chagua mfano unaoonyesha ujuzi muhimu unaohitajika katika kazi hii. Hatua ya tisa, unatarajia kupata mshahara wa kiasi gani? Hakikisha unafanya utafiti juu ya viwango vya mishahara kwa nafasi hiyo na kwamba umeshafikiria hili. Hakikisha unafanya utafiti juu ya viwango vya mishahara kwa nafasi hiyo na kwamba umeshalifikiria hili. Ingia viwango viwili, ya chini iwe unayoweza kukubali na ya juu iwe unayopenda. Usipojiandaa na kujaribu kuhisia, unaweza ukaishia kujionea. Hatua ya 10 na ya mwisho, msikilizaji wa 94.9 Habari FM Radio, una maswali yoyote ya kutuuliza? Mwishoni mwa interview ni kawaida kwa mwajiri kuuliza kama una maswali. Ukipewa nafasi hii, usiulize mshahara, faida zingine. Badala yake uliza hivi: uliza kuhusu maadili ya kampuni, uliza aina ya uongozi, uliza wafanyakazi wenzako, uliza chochote ambacho hukukielewa kuhusiana na kazi hiyo. Watakupa jibu badala ya muda gani. Swali la ziada ambalo unaweza kuulizwa: baada ya miaka 5 unataka uwe umefikia wapi? Mwajiri atakuuliza swali hili kujua kama unatafuta tu ajira kupata mshahara au kama kweli unataka hii kazi kwa sababu umeipenda na inaendana na malengo yako ya kazi. Kwa hiyo, kwa kuwa wengi wetu hatujui kwa uhakika ni wapi tutakapofikia baada ya miaka 5, jaribu kufikiria hilo. Tiba bora ya msongo wa interview ni kujiandaa. Ingawa interview inaweza kukupa misongo mingi, lakini ukijiandaa vizuri kama chochote maishani, utashangazwa na mafanikio yako. Interview ni nafasi yako ya mwisho kumvutia mwajiri. Na vidokezo nilivyokusimulia msikilizaji wa 90.9 vitakusaidia pindipo ukivizingatia unapokwenda katika interview. Kumbuka, hamna haja ya kuwa na wasiwasi unapokwenda kwenye interview ikiwa umejiandaa. Bila shaka msikilizaji, umenufaika, lakini pia umezichukua hatua hizi ambazo nimekusogezea leo hii kwa ajili tu ya kutaka kukunufaisha na kufaidika pindipo utakapokwenda kwa mwajiri wako na kukutana na maswali kama haya. Naamini itakuwa unajua ni jinsi gani unatakiwa uyajibu. Ulikuwa nami msimulizi wako Hamad Bakari HB. Hadi wakati mwingine.
Mpaka leo hajachukuliwa hatua.
Kwa hapa alipofikia kapiga hatua kweli kweli.
Kwani hapa mpaka pale ni hatua ngapi eh?
Hizi zote ni hatua. Je, wewe umepiga hatua gani? Hatua.